Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbele yako ni viongozi wa Kanisa Katoliki nchini Tanzania. Tutawatambulisha kwa utaratibu ufuatao. Kwanza, sisi kama Kanisa Katoliki kwenye nchi yako Mheshimiwa Rais, tumegawanyika katika metropolitani 7. Ni maeneo ambayo yanatengwa kwa utaratibu wa sheria za kanisa ili tuweze kuwafikia watu na huduma zetu za kiroho na kijamii vizuri. Kwa hivi tuna metropolitan ya Dar es Salaam ambaye askofu wake mkuu ni Yuda Tadeus Ruwaichi, naye yuko hapa na sisi. Tuna metropolitani ya Tabora ambaye askofu wake mkuu ni Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, naye yuko hapa na sisi. Tuna metropolitani ya Songea ambaye askofu wake mkuu ni Askofu Mkuu Damian Dallu, naye yuko hapa na sisi. Amesafiri, samahani. Tuna metropolitani ya Mwanza ambaye askofu wake mkuu ni Askofu Mkuu Renatus Nkwande, naye amesafiri. Tuna metropolitani ya Arusha ambaye askofu wake mkuu ni Askofu Mkuu Isaac Amani, yuko hapa na sisi. Tuna metropolitani ya Dodoma ambaye askofu wake mkuu ni Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, amesafiri. Tuna metropolitani ya Mbeya ambaye askofu wake mkuu ni Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga ambaye yuko na sisi hapa. Na huyu ndiye rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba niwatambulishe na maaskofu wengine walioko hapa kadiri ya metropolitani zile nilivyoziweka. Hapa yuko Askofu Salutaris Libena kutoka jimbo la Ifakara lililoko mkoani Morogoro. Yupo Askofu Agapiti Ndorobo wa jimbo la Mahenge ambaye vile vile yuko na sisi hapa na anatoka mkoa wa Morogoro pia. Yuko Askofu Augustine Shao, askofu wa jimbo la Zanzibar, ambaye yuko pia na sisi hapa. Yuko Askofu mteule Lazarus Msimbe wa jimbo la Morogoro, atawekwa wakfu tarehe 19 mwezi wa 9. Amechaguliwa juzi na Baba Mtakatifu. Na tunaye msimamizi wa jimbo la Tanga ambaye jimbo lao liko vacant, linasubiri askofu, lakini linaendeshwa kwa usimamizi wa Padri Thomas Kiangio. Pia kwa walioko hapa pia kutoka Metropolitan ya Tabora tunaye Askofu Joseph Mlola kutoka jimbo la Kigoma. Tunaye Askofu Zebis Nzigirwa kutoka jimbo la Mpanda. Tunaenda Metropolitan ya Songea, tunaye Askofu John Ndimbo wa jimbo la Mbinga na pia ni msimamizi wa jimbo la Njombe ambalo liko wazi. Tunaye Askofu Bruno Ngonyani wa jimbo la Lindi. Tunaye Askofu Philbert Muhasi wa jimbo la Tunduru Masasi. Pia kwa Metropolitan ya Mwanza tunaye Askofu Severin Niwemugizi wa jimbo la Rulenge Ngara. Tunaye Askofu Flaviani Kasala wa jimbo la Geita na ndiye makamu wa rais wa baraza. Tunaye Askofu Desiderius Rwoma wa jimbo la Bukoba. Tunaye Askofu Methodius Kilaini, askofu msaidizi wa jimbo la Bukoba. Tunaye Askofu Michael Msonganzila wa jimbo la Musoma. Tunaye Askofu Almachius Rweyongeza wa jimbo la Kayanga. Tunaye Askofu mteule Simon Masondole wa jimbo la Mbunda. Huyu atawekwa wakfu tarehe 4 mwezi huu wa 7, muda mfupi kabisa ujao. Kutoka jimbo kuu la Arusha, Metropolitan ya Arusha, tunaye Askofu Rogati Kimario wa jimbo la Same. Tunaye Askofu Anthony Lagweni wa jimbo la Mbulu. Tunaye Askofu Prosper Limo, askofu msaidizi wa jimbo la Arusha. Kwa Metropolitani ya Dodoma tunaye Askofu Bernardini Mfumbusa wa jimbo la Kondoa. Tunaye Askofu Edward Mapunda wa jimbo la Singida. Kwa Metropolitani ya Mbeya tunaye Askofu Beatus Urasa wa jimbo la Sumbawanga. Mheshimiwa Rais, wageni wengine walioko hapa ni wakuu wa mashirika ya kitawa Tanzania. Hawa ni wale masista ambao wanatuendeleshea huduma zetu mbalimbali za mashule, hospitali, vituo vya yatima. Naomba wakuu wote wa mashirika ambayo yako 112 nchini kwa pamoja, najua mnawakilishi hapa, naomba wakuu wa mashirika msimame muweze kuwakilisha. Na wale wakuu wa mashirika ya mapadri na mabradha, naomba msimame. Wakuu wa mashirika mbalimbali ya mapadri, akina baba. Mheshimiwa Rais, pia tunao wawakilishi wetu upande wa baraza la walei, kwa sababu maaskofu wanapofanya kazi wanakuwa pia na wasaidizi upande wa baraza la walei. Naomba kwa pamoja pia msimame, baraza la walei kijimbo, kitaifa na WAWATA kitaifa na jimbo kuu la Dar es Salaam, walei wote msimame, baraza la walei msimame viongozi. Asanteni sana. Naomba Mheshimiwa Rais, utambulisho huo niufikishe hapo. Nimwombe mkuu wa itifaki wa upande wa serikali atutambulishe wageni waliomsindikiza Mheshimiwa Rais wetu.